Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya story ya town. E bwana, saa chache baada ya kutokea kwa vurugu katika mkutano wa msanii wa filamu nchini Tanzania, namzungumzia Yusuph Mlela na waandishi wa habari, meneja wa hotel ameanika kila kitu wazi. Ni kupitia moja ya mtandao wa kijamii ambao umeweza kupublish habari hii na kuelezea kila kitu kuhusiana na hilo. Iko hivi. Vurugu hizo zilitokea siku hii ya leo. Kama wote mtakuwa mmefuatilia na kuona video ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwamba ikimwonyesha kati ya EBITOKE pamoja na Yusuph Mlela. Vurugu hizo siku hii ya leo ni katika hotel ya Protea jijini Dar es Salaam, ambapo msanii wa vichekesho namzungumzia EBITOKE pamoja na Yusuph Mlela kuanza kupigana, yani kuanza kupigana EBITOKE pamoja na mpenzi wa Yusuph Mlela, pamoja na waandishi pia walikuwepo, na watu wengi kutokuamini kama kilichotokea kilikuwa na ukweli ama kiki. Kumekuwa na mvutano huo, lakini Mlela alisisitiza kuwa hakukuwa na mpango wowote uliofanywa kuhusiana na hilo na kusisitiza kitendo kilichofanywa na EBITOKE ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake, kwamba ni hivyo, yani ni hivyo imetokea tu katika reality, lakini hakuna drama yoyote ambayo imetengenezwa. Chombo hicho cha habari ambacho kimeweza kupublish habari hii hakikuweza kuridhika na tukio lile ambalo limetokea, na moja kwa moja wakaenda kuongea na Suleiman Victor ambaye ndio alianika ukweli wote. Huyu ni meneja wa hoteli hiyo na kuanika kila kitu kuhusiana na hicho. Victor alisema kuwa ilikuwa siku ya jana Jumapili ambapo Mlela alienda kuweka booking ya kufanya mkutano na waandishi wa habari leo. Na kati ya mambo ambayo aliambiwa na msanii huyo kwamba kuna mchezo wataufanya. Alikuja hapa hotelini na kutaka sehemu ya kufanyia mkutano kwa leo, lakini kati ya vitu alivyoniambia ni kwamba kuna drama wataifanya katika mkutano huo, japokuwa hakuniweka wazi kwamba watafanya drama gani. Pia kama ningejua drama yenyewe ndo hii, nisingekubali kwa kuwa eneo letu hilo tunapokea wageni mbalimbali, na kama unavyoona ukumbi wa mkutano upo jirani na eneo la mapokezi, hivyo isingeleta picha nzuri kwa hotel, lakini ndio hivyo imeshatokea. Kikubwa wametulipa gharama ya vitu walivyoharibu, na tunachoshukuru leo hakukuwa na wageni wengi. Ndivyo alivyosema Victor. Alieleza pia EBITOKE alivyotinga hotelini hapo. Victor alisema kwamba EBITOKE alifika mapema na gari ambalo lilimuondoa eneo hilo. Hata hivyo, baada ya kina Mlela kushuka na kuingia kwenye mkutano, EBITOKE yeye alibaki kwenye gari hilo na dereva ambaye ni mwalimu wao wa mazoezi, yeye na Mlela, anayeitwa Denzel Conrad. Aliendelea kusema kwamba mkutano ukiwa unaendelea ndani, kaka mmoja aliyevaa kaptura nyeusi ambaye ndiye alikuwa akiratibu mkutano akaenda kumchukua EBITOKE. Picha linaanza. Ghafla tukaona watu wanapigana huko ndani ya ukumbi na sisi kuja ili wasituharibie mali zetu. Lakini baadaye Mlela tulizungumza na akanitaarifu kuwa ndio drama alionieleza jana hapo, naye hakutegemea kama ingekuwa hivyo, alibainisha hivyo. Okay, basi hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza, wakijaribu kuhusianisha video na tukio lilivyo, lakini pia watu ambao walikuwepo eneo la tukio vile na nini na nini, wengi wakawa na doubt kwamba hii ni drama ama ni nini. Jamani wasanii, mbona sanaa nyingi, mbona vitu kama hivi hatuelewi elewi, hatuelewi EBITOKE mara Yusufu mara hivi, vitu vingi vingi, yani vitu vikawa havieleweki eleweki. Lakini sasa hapa Victor ambaye ni meneja wa hotel ya Protea ameweza kufunguka na kueleza kwamba Mlela jinsi alivyoenda pale kwa ajili ya kubook eneo la ukumbi kwa ajili ya kufanyia press conference yake, na jinsi alivyojieleza kwamba kutakuwa na kidrama kifupi. Drama yenyewe ndo hiyo ama ni nini? Bwana, naitwa Given Mashishanga. Lakini ili uwe wa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Stay watching Global TV.